Baada ya mtayarishaji muziki Sheddy Clever kulalamika kukosa tuzo ya mtayarishaji bora wa muziki wa kizazi kipya, huku kazi aliyotengeneza ikichukua tuzo ya wimbo bora wa kizazi kipya wa mwaka na kutoa kauli kuwa hata Man Water ambaye ndiyo ameshinda tuzo ya mtayarishaji bora wa muziki wa kizazi kipya kwa mwaka huu anafahamu kuwa hakuwa anastahili tuzo hii. Man Water mwenyewe ameamua kufunguka juu ya maneno haya ya Sheddy Clever. Mtayarishaji muziki huyu kutoka Combination Sound amesema kuwa kushinda kwake tuzo hii licha ya kuchangiwa na mashabiki pia kunatokana na kazi zake kufanya vizuri, na hapa anaeleza zaidi juu ya kauli aliyoitoa Sheddy Clever dhidi yake.
Hapana, ni unajua kitu ambacho labda pengine tulitofautiana, yeye alikuwa na mcheche, mimi nilikuwa najiamini. Umeona? Sasa kwa kama hicho kitu aliona labda ninajiamini kupita kiasi. Na kujiamini kwangu sio kwamba nilikuwa najiamini kwenye upande wa tuzo. Mimi always nikifanya kazi huwa kama sishindani hivi. Umeona? Tuzo ina maana sana, lakini pia sio kwamba ni kitu ambacho huwa kinanichanganya. Kikubwa ni yeye alikuwa na mchecheto, pengine inawezekana pengine ameshapoteza imani na mimi kwamba anasahau kabisa kwamba mimi ni kuna vitu pia hata na yeye alishainifuata na anajifunza kutoka kwangu. Sasa sijajua kama ameshapoteza imani hiyo na kuniona kwamba pengine sasa hivi ninaanza kushuka.
Emirembe bonna mu kujja baba bantu kale laba woggula omutima nga gw'oggulira ate wattima n'akulumya n'akulaga ezitwakadde ŋŋamba emmunye.
Msanii wa muziki wa nchini Uganda Desire Luzinda ameingizwa katika wakati mgumu baada ya wanaume wawili aliowahi kuwa nao katika mahusiano kuibuka na kila mmoja kudai kuwa yeye ndiye baba halisi wa binti wa msanii huyu. Katika sakata hili, Juma Seiko pamoja na John Kadu wamejitambulisha kama baba halali wa binti huyu wa Desire ambaye kwa sasa ana miaka 10, na kwa mujibu wa walimu wa shule ambayo anasoma binti huyu, John Kadu ndiye anayetambulika kama baba wa binti huyu, ambapo amekuwa akifuatilia maendeleo yake shuleni kwa karibu. Desire bado hajatolea ufafanuzi suala hili, na kwa upande wa Juma Seiko amesema kuwa yupo tayari kwa vipimo vya DNA, huku Kadu akiweka wazi kuwa mama wa mtoto huyu ndiye anayefahamu ukweli na anatakiwa kuweka wazi kuhusiana na ukweli juu ya baba wa mtoto wake. Upande wa utetezi wa kesi mwanariadha Oscar Pistorius ya kumuua aliyekuwa mpenzi wake Reeva Steenkamp leo umeendelea kuita mashahidi zaidi kujaribu kumsasua mwanariadha huyo mlemavu katika kesi ya mauaji inayomkabili. Hii leo mtaalamu wa milipuko na risasi aliitwa kutoa ushahidi baada ya jana shahidi huyo ambaye ametambulishwa kwa jina la Johan Stander kusema kuwa siku ya tukio alipofika kwa Pistorius alimkuta akiwa na majuto na uchungu mwingi. Alitaka sana kumwokoa marehemu na alichofanya tu ni kumwomba Mungu, kitu kinachoashiria kuwa hakumuua kwa makusudi. Ushahidi unaotolewa sasa ni nafasi pekee ya Pistorius na wawakilishi wake kujaribu kumshawishi jaji anayesikiliza kesi hii kuwa ni kweli alikuwa anajaribu kulinda usalama wake wakati akifyatua risasi mara 4 kupitia mlango wa chooni kwake uliokuwa umefungwa na kumuua mpenzi wake, akidhani kuwa alikuwa akimshambulia mhalifu aliyeingia nyumbani kwake.
Yeah, what's good, baby? This is Cool Core representing the South Bronx here for EA News. Y'all make sure you check out the flavor in your ear, in the airwaves, and on the screens. One love, peace on the 5.
Haya, tunaendelea na Hala 5 sasa, na mpango leo umekaa hivi. Naitwa George aka Temuthe San, nikiwa na Joseph pande za Moro. Hala 5 kwa washikaji wote wa kitengo pande za Mazimbu na wote wanaotufahamu. Hala 5 anasema E-Newz hakuna kama nyie, asante sana. Hey, DJ Ken hapa kutoka Makonde Royal Night Club Mtwara, kisima cha burudani, anasema hala kwa washikaji wote wa Mtwara, hapana chezea. Hala kwa wote wanaonijua na wapenda sana, nimerudi tena kuwakimbiza kama kawa kama dawa na kuwashika wale mafisadi wa maneno machafu. Chezea real model wa TSJ Benny Kalonga, utakunywa maji ya mvua. Hala 5. Sebastian anasema hala 5, 2 + 3 equals to 5. Okay, kupitia enews@eatv.tv tunaendelea kupokea picha na video zenu poa kabisa kwa ajili ya Hala 5. Endelea kutuma kwa wingi ili kung'ara kupitia E-Newz Hala 5 kama wakali hawa wa leo. Asante kwa kutazama E-Newz. Enjoy pia video hii hapa. Mimi ni Prudence Gerald, kwa heri.
Oyo! East Africa Television. Keep it up, East Africa TV. My name is Abdul Samad Suleiman. Tunacheza na furahi, East Africa ndo mpango mzima. Hala! Bye.
E-Newz.